Mmeelewa? Lakini anasema hatutetei JAI. Wapi tumeitetea JAI? Kwa kutetea ni nini? Yaani mwanao mfano kuna watu wamekuja wanampiga pale nje, alafu kasimama hata hujasema neno lolote ukakinga kifua hivi, umemtetea hujamtetea? Je, ukisema mwache mwanangu? Sasa Kiswahili mimi sielewi, si maana labda Kiarabu hatuelewani kwenye hizi fatawa na maneno ya ahlul ilmi. Kiswahili pia sielewi. Anasema nionyesheni wapi tumetetea JAI. Eti wewe unaona anapoitetea JAI huoni afande, unaona huoni? Anaitetea haitetei? Haitetea JAI.
Kwa sababu mkisema tuitahadharishe JAI maana yake haifai, maana yake ife isiwepo. Je, maiti ambao wanakufa kule hospitalini ambao hawana wenyewe au wameshindwa madeni wazikwe na nani? JAI wamepigania mpaka wamepewa hiyo fursa ya kuwazika. Nyinyi mnasema hawa JAI wafe, wakishakufa hawa maiti watazikwa na nani? Au mnaridhia wakazikwe kwa njia isiyokuwa ya Kiislamu?
Kuna milango mingine ya kuweza kumzika pasina JAI. Uongo dokta? Uongo daktari? Kweli kuna milango mingine ya kuweza kumzika pasina JAI. Wakishatoa matangazo, jamani huyu amekosa wenyewe, kuna vikundi vya ustawi wa jamii. Lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Allah muongoze, iko vizuri, haiwezi ikachukua Ali ibn Jum'a ikampeleka kwenye misalaba, haiwezi. Wakati kuna msikiti huko jirani, kuna Waislamu wanajulikana kadha, akajulikana kwa dalili, kwa karina zozote kwamba huyu ni Muislamu, hawawezi kumpeleka kule. Kuna taratibu na nidhamu zinachukuliwa, na hapo tuna maelezo ya kutoa inshallah, ambayo mengine ni ya maelezo ya wanasheria maalum, wametoa maelezo yao kuhusiana na jambo hili juu ya utaratibu wa kumzika mtu ambaye amekosa wenyeji wake, namna ya kumzika. Maelezo hapo.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwamba kama dalili zinaonekana kama ni Muislamu, aidha kwa ushahidi wa nyaraka ama kwa ushahidi wa mtu anayesema kwamba huyu nimemwona akiabudu imani fulani, basi taasisi inayohusika inayotambulika kisheria, mfano BAKWATA au taasisi nyingine yoyote ambayo inaheshimika katika eneo hilo, watajitokeza ili wakamstiri. Ima serikali huwa mara nyingi inaingilia kama hakuna wale wa dhehebu lake, wa ukoo wake au jamaa zake, hakuna aliyejitokeza, ndio serikali inaenda kuzika. Na serikali hata ikizika inamzika mtu kulingana na imani yake, kama kuna shahidi wa imani hiyo. Serikali ina wajibu kama ni Mkristo kuita viongozi wa dini ya Kristo, kama ni Muislamu kuita viongozi wa dini hiyo kuja kuwazika. Kwa hiyo Waislamu wajitokeze, kama huyo kuna ushahidi ni Muislamu, wajitokeze waende wakamzike.
Asante. Daktari Khamis Imamu, ukitaka namba ya jaji huyu, ni jaji katika majaji walioko hai leo hii, wanaofanya kazi leo hii. Ukitaka jina na namba tutakupa. Na yeye karuhusu sauti yangu rusheni popote pale, tawanyeni. Hii ni sauti ya jaji huyu katika majaji ambao wako hai leo hii wanafanya kazi chini ya utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan. Allah.